Mwa mwema na kumswalia zaidi, heshima itapatikana kwa wale wa nyuma na hizi zama. Kuna ulazima kuzingatia yatumwa mwema na kumswalia zaidi, heshima itapatikana kwa wale wa nyuma na hizi zama. Kuna ulazima sisi kumswalia, kumsifia tumwa wetu nabia.
Tukashikamana sote kitu kimoya, furaha sana leo twamswalia.
Kuna ulazima sisi kumswalia, kumsifia tumwa wetu nabia.
Tukashikamana sote kitu kimoya, furaha sana leo twamswalia.
Aswaliwe Mtume. Na tukiendelea na shughuli yetu, pia vile vile muda umeweza tuacha mkono, tunaomba watoto wa Alifun Ba muweze kupanda mbele. Na vile vile kutakuwa kuna tunzo maalumu kwa ajili ya wazazi wale ambao wamekata sare kwa ajili ya kutuunga mkono Almadrasatul Hidayatul Muminina. Ndugu wazazi wowote wale, tunaombeni ndugu wazazi, hususan wale waliokata sare tumeambiwa. Kwa hiyo tunataka kutoa zawadi kwa ajili yenu insha Allah. Aswaliwe Mtume. Aswaliwe tena Bwana Mtume. Wazazi tunawapenda sana masha Allah, na inabidi tuwape pia kipaumbele. Haya, vibebi vyangu, tuendeleeni insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi wanafunzi kutoka Almadrasatul Hidayah tumesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kusomeeni majina ya vitu. Alif, arnabun, sungura. B, baitun, nyumba. T, tufahatun, tufaa. C, saubun, nguo. J, jamalun, ngamia. H, hadhaun, bila kufanya usafi. H, arufun, kondoo. Dal, dikun, jogoo. Dal, dhailun, mkia. Re, raishatun, bawa. Z, zurafatun, twiga. Sin, samakun, samaki. Shin, shajaratun, mti. Sad, surualun, suruali. Dhad, dhiftahun, chura. T, tabibun, daktari. Dha, dhafrun, telegumba. Ain, ainun, jicho. Hoi, hurafatun, chumba. Fe, filun, tembo. Qaf, qitatun, paka. Qaf, kitabun, kitabu. Lam, lisanun, ulimi. Mim, miftahun, funguo. Nun, najmun, nyota. Waw, wajhun, uso. He, hatifun, simu. Ye, yadun, mkono. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wal.
Mashallah, hao walikuwa ni watoto wetu wadogo, vibebi vyetu. Mashallah, tunasomesha mpaka watoto wa miaka 3 hapa. Kwa hiyo wewe ukiwa tayari kumleta mtoto wako unaweza kutuletea, tutalea kwa namna yoyote ile, na insha Allah Allah atamjaalia kwa uwezo wake atapata chochote kitu. Aswaliwe Mtume. Naam, tunaomba ndugu wazazi muweze kuja kusimama hapa mbele. Kuna zawadi maalimu wetu kipenzi anataka kuja kutoa kwa ajili yenu. DJ, tunakuomba walete wazazi, lakini pia vile vile ukizingatia muda wa adhana. Ndugu wazazi popote mlipo, tunaombeni muje mbele muweze kupanga safu hapa mbele kwa ajili ya kuja kutunukiwa kile chochote kitu ambacho kuwa kimeandaliwa. Nani kama wazazi wa Hidayah? Nani kama wazazi wa Madrasatul Hidayah? Mashallah, hao ndio ni wazazi wetu.
Hao ndio wazazi wetu, mashallah, mashallah, mashallah. Allah tuwekee, Allah tuhifadhie wazazi wetu, wazidi kutuonesha umoja walionao kama wanavyotuonesha hivi sasa mpaka mbeleni huko insha Allah. Maalim Saidi, popote ulipo, Alhabib, kipenzi chetu, furaha yetu, tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuja kututunuku zawadi ama uweze kuja kuwapa zawadi wazazi. Kwa niaba ya maalimu wetu tunampisha ukhti jemedari, ukhti wetu kipenzi, ndugu yetu, masha Allah, tunakuomba uende ukakabidhi zawadi kwa wazazi. Tunakuomba uende ukakabidhi zawadi kwa wazazi ambao kuwa wamejipanga. Wazazi, masha Allah, watu wote tuseme masha Allah. Takbir, takbir! Nani kama mama? Nani kama mama? Mashallah, mashallah, hao ndio wazazi wetu wa Madrasatul Hidayah. Zimetimu zetu njozi, furaha waziwazi tunafurahia. Ni wazazi na walezi twawatunuku zawadi. Zimetimu zetu njozi, furaha waziwazi twawafurahia. Ni wazazi na walezi twawatunuku zawadi. Kutimia za njozi wafarijika, kwa wanao wao kutuenzi we na hakika. Wakumbuka zile kazi walizofanya, hadi leo zina barizi zawadi. Masha Allah, wazazi, masha Allah. Zimetimu zetu njozi, furaha waziwazi tunafurahia. Ni wazazi na walezi twawatunuku zawadi. Zimetimu zetu njozi, furaha tunafurahia. Ni wazazi na walezi twawatunuku zawadi. Takbir! Aswaliwe Mtume, aswaliwe tena Bwana Mtume. Haya, na sasa tunatangaza muda wa swala umefika. Tunaomba tukatekeleze ibada ya swala, ikisha insha Allah tutarudi kwa ajili ya kuja kuendelea na shughuli, na vyuo vyote vilivyokuwa bado havijasoma na vilivyosoma tunaombeni turudi uwanjani. Tukio la nashdi ndio linalofuata hivi sasa. Ndugu wanafunzi, tunaomba tuanze.
Ewe mtoto tali, sogea karibu nami, nimeiona habari yanikosesha amani.
Sawa anti, usijali, tatizo nini jamani? Haya mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Kwanza vipi yako hali, baba na mama wazima? Tangu niende safari yafika mwaka mzima.
Yangu halipo shwari, madam bado na hema, wazazi wapo ngangari, kiafya situpo vyema.
Haya nakupa hongera, matokeo ya shuleni nimeona uko bora, Mwanzo mwanzo kileleni.
Mbona nimeshazoea shuleni mi namba wani, zawadi nyingi napewa, si leo tangu zamani.
Ila cha kusikitisha masomo yako ya dini, kwa kweli umeanguka, uko sifuri kwa nini?
Wallahi inaniliza kila siku mwisho mimi, nashukuru anti kuja, nitakwambia kwa nini. Baba mi anihimiza nisome sana shuleni, na viboko wanipiga mchana na usiku tuisheni. Madarasa kapuuza, asema ya kazi gani? Hajawahi ponuliza, pona usomi Qur'ani. Yafika muda nibidi natoroka mitwisheni, bora niwe mkaidi na kwenda madarasani, kutwa na muomba ya Rabbi, ihali mipaka lini? Naomba muongoze abi apate nuru ya dini. Ada ya chuo hanipi kwa mwezi 3,000, kwake aiona nyingi, kila siku nisubiri. Shuleni mamilioni atoa tena haraka, hata uzito haoni, ila chuo ni mashaka. Wallahi nawahurumia walimu wa madarasa, magumu wanayopitia, ya Rabbi atawalipa. Pesa tuisheni nayopewa, ndo hiyo na changa changa, madarasa nalipia, hili halijui baba.
Kwa kweli yahuzunisha hali unayopitia, wazazi tutaulizwa jinsi tulivyowalea. Mtume ametuhimiza totoe anapokuwa, jambo la mwanzo kufunzwa kitabu chake jalia. Wasia wangu ninatoa, wazazi nisikizeni, elimu watoto kwao bora, ya dini na ya shuleni, ila dini yatangulia, nguvu kubwa tuipeni, naona tumepotezea, yapaswa tuzindukeni. Haya mwanangu tulia, tayari nishasikia, wako baba ntamwambia, na tutalishughulikia.
Sawa nitafurahia na moyo utatulia, mambo yakiwa sawia, matokeo tajonea.
Insha Allah, barakallahu fik. Masha Allah, tusemeni kwa pamoja Masha Allah, Masha Allah. Hiyo ilikuwa ni nashdi ambayo kuwa ina ujumbe mzito ndani yake, na kama tumesikiliza maneno yaliyomo ndani yake, ndugu wazazi, basi tutapata ujumbe mkubwa. Kwa kuendelea na shughuli yetu hii, tukio linalofuata hivi sasa ni kumkaribisha kipenzi chetu mama yetu Mama Amina kwa ajili ya kuja kutoa certificate za wanafunzi, kwa ajili ya kuja kutunuku shahada maalum ya wanafunzi. Mama Amina, tunakuomba popote ulipo uweze kusimama kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kuja kututunuku zawadi ama kututunuku vyeti kwa ajili ya wanafunzi wetu.
Ukiambatana pamoja na wanakamati yao, tunawaombeni muje mbele kwa ajili ya kuja kuwatunuku watoto wetu vyeti vile ambavyo kuwa vimeandaliwa. Ni shahada maalum kwa ajili ya wanafunzi wetu. Masha Allah, wamefanya vizuri katika masomo yao, wanajitahidi sana katika masomo yao. Hivyo basi Almadrasatul Hidayatul Muminina imechukua jukumu hili kwa ajili ya kuwakabidhi ama kuwatunuku shahada maalumu pamoja na zawadi mbalimbali kwa ajili yao. Mama Amina, popote ulipo, tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuhudhuria juu ya stage.
Hali sogea karibu nami, iona habari yanikosesha amani.
Takbir! Takbir!
Sawa anti, usijali, tatizo nini jamani? Haya mimi nipo tayari na kusikiza makini.
Takbir!
Vipi yako hali baba na mama wazima, tangu niende safari yafika mwaka mzima.
Mashallah, baada ya mwanafunzi huyu tutamleta tena mwanafunzi Wazir Suleiman. Mwanafunzi Zulkhulaifat Wazir Suleiman.
Nilipo shwari, madam bado na hema,
Tutamleta tena mwanafunzi Samiha Wazir Suleiman.
zawadi nyingi napewa, si leo
Mwanafunzi Samiha Wazir Suleiman.
Ila cha kusikitisha masomo yako ya dini, kwa kweli umeanguka, uko sifuri kwa nini?
Wallahi inaniliza kila siku mwisho mimi nashukuru anti kuja, nitakwambia kwa nini.
Mashallah, kumaliza mwanafunzi huyo, sasa tutamleta mwanafunzi Fathia Juma. Mwanafunzi Fathia Shaban Juma.
Baba anihimiza nisome sana shuleni, na viboko anipiga, asema ya kazi gani, hajawahi ponuliza mbona usome Qur'an.
Mwanafunzi anayefuata mwanafunzi Zahra Madi Bakar.
Yafika muda nibi kutwa na muomba ya Rabbi, hii hali mipaka lini?
Mwanafunzi Zahra.
Naomba muongoze abi apate nuru ya dini. Ada ya chuo hanipi kwa mwezi 3,000, kwake aiona nyingi, kila siku nisubiri shuleni mamilioni, tena haraka hata uzito haoni, ila chuo ni mashaka.
Mashallah. Mashallah. Naam. Na sasa hawa walikuwa ni wanafunzi waliopokea shahada maalum kwa ajili ya kufanya vizuri katika masomo yao. Na sasa tutawapisha wanafunzi ambao kuwa wameonyesha thamani ya madrasa.
Wallahi nawahurumia walimu wa madarasa, magumu wanayopitia, ya Rabbi atawalipa.
Tutawapisha wanafunzi watakaofuata sasa ni wanafunzi ambao kuwa wameonyesha kujali sana na kuonesha nidhamu ya hali ya juu kwa kutufuata Almadrasatul Hidayah, kwa kutuunga mkono katika kila hali. Mwanafunzi amejali hata kama yuko Dar es Salaam. Kuna mwanafunzi ambaye kuwa pia alijali hata kama yuko kisiwa cha pili Pemba, lakini ameona ni ipi thamani ya madrasa na hakuweza kustopu, bali alikuja kuungana na wanafunzi wenziwe. Tunamuomba mwanafunzi Asma aweze kuja mbele kwa ajili ya kupewa zawadi maalum kama ni tunzo yake ya kuonesha nidhamu katika madrasa yetu. Ametoka Dar es Salaam, masha Allah, amekuja kwa ajili ya kuungana nasi kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanafunzi Asma ametoka mbali sana kwa ajili ya kuja kuungana nasi. Mashallah. Takbir!
Mambo yakiwa sawia, matokeo tajonea.
Baada ya kumaliza mwanafunzi Asma, tunampisha mwanafunzi Amina Saidi popote alipo aweze kuja mbele kwa ajili ya kuja kuchukua zawadi yake. Masha Allah. Takbir!
Mwanafunzi mwenye nidhamu ya hali ya juu mashallah, hakutaka kuikata bure bure nidhamu yake, bali alisema na hakikisha mpaka popote pale nitakapokuwa Almadrasatul Hidayah nitaithamini na nitaendelea kuilinda popote nitakapokuwa. Hao ndio vipenzi mashaallah, wenye
Haya
subra, wenye kuiona thamani ya Almadrasatul Hidayah. Wametoka walikotoka na wao wamekuja kuungana nasi. Naam, baada ya jambo hilo sasa tutamkabidhi zawadi maalum ama bahasha maalum mgeni wetu kwa ajili ya kuchukua kama ni zawadi kutoka kwa wana Almadrasatul Hidayah. Tunakuomba Ukhti Hidayah, kama lilivyo jina la chuo chetu mashallah, uweze kumkabidhi mgeni wetu. Takbir! Takbir!
Ya shuleni nimeona uko bora,
Haya, wana kamati pamoja na wanafunzi, tunaombeni muweze kupata picha ya pamoja.
Si leo tangu zamani,
ila cha kusikitisha masomo yako ya dini kwa kweli umeanguka, uko sifuri kwa nini?
Wallahi inaniliza kila siku, mwisho mimi nashukuru anti kuja, nitakwambia kwa nini.
Masha Allah. Haya,
Baba
tumemaliza tukio hilo na sasa tutawapisha Almadrasatu Hidayatul Janna kwa ajili ya kuja kutusomea kasida. Wana Almadrasatu Hidayatul Janna, tunaombeni moja mtusomee kasida. Wakimaliza Hidayah Janna, tunaombeni Nurul Islamia pia mujiandae. Nurul Islamia pia na nyinyi mujiandae. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi.
Asaliwe Mtume,
Allah
asaliwe tena Bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Wana Hidayatul Janna, tunaombeni mujihimu.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu
Alaihi.
Moyo wanihuzunika pindi akitajwa yeye.
Wasifa alopambika alopewa na Molawe.
Moyo wanihuzunika pindi akitajwa yeye.
Wasifa alopambika alopewa na Molawe.
Kikubwa nilokikosa kumshuhudia
Ikichanisikitisha
Kikubwa nilokikosa kumshuhudia. Hali alivyopambika, kwa nini asisifiwe?
Muhammad aloletwa hakuna wa mithiliye.
Hali alivyopambika, kwa nini asisifiwe?
Muhammad aloletwa hakuna wa mithiliye.
Mola usomshirika ili tusawazishie.
Ila wanaoepuka ilahi uwazinue.
Mola Kwa nini asisifiwe?
Muhammad aloletwa hakuna wa mithiliye.
Ali alivyopambika, kwa nini asisifiwe?
Muhammad aloletwa hakuna wa mithiliye.
Ali alivyopambika, kwa nini asisifiwe?
Muhammad aloletwa hakuna wa mithiliye.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu.
Sasa tutawaleta kwenu wanafunzi kutoka Madrasatul Qamaria. Tunaombeni kuja mbele kwa ajili ya kutusomea kasida. Almadrasatul Qamaria, naombeni muweze kuja mbele kwa ajili ya kutusomea kasida.
Alipopita hariri buibui jina lake, katika jema jabali kazitanda nyuzi zake.
Alipopita hariri buibui jina lake, katika jema jabali kazitanda nyuzi zake.
Wetu Hashimu alikuwa muadhamu mbele ya Mola Karimu, kakamilika namna mfano wake, kakamilika namna mfano wake, kakamilika namna mfano wake hakuna.
Kakamilika namna mfano wake hakuna.
Kahodhi kila aina ya utukufu nabia,
Kahodhi kila aina ya utukufu nabia.
Umbo lake mniwari, tabia zake tukufu, katu hakuna muongofu kushinda huyo nabia. Utadhani kajiumba namna alivyopangwa,
Kajiumba namna alivyopangwa.
Utadhani kajiumba namna alivyopangwa,
Kajiumba namna alivyopangwa.
Si mnene si mwembamba, Basi akalifasihi shairi la Kiswahili, vipi utafika mbali kwenye sifa za nabia. Mola tataka baraka zitujie kwa haraka, baraka zitujie kwa haraka. Mola tataka baraka zitujie kwa haraka, baraka zitujie kwa haraka. Kwa kumsifu Maka mtume wetu nabia,
Maka mtume wetu nabia.
Amina Rabbi amina, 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 ya Samiu ya Alima.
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 Amina Rabbi amina, dua tatakabalia.
Amina Rabbi amina, dua
tatakabalia. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Alipopita hariri buibui jina lake
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Almadrasatu Nur Alislamia, tunawaomba mje mbele kwa ajili ya kutuletea kasida. Aswaliwe Mtume,
Allahumma salli
aswaliwe tena bwana Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Miujiza ya Mtume
alopewa na kashinda miujiza
Na tukiwa tunaendelea mbele na shughuli yetu, sasa tutawaleta kwenu wanafunzi watakaotuletea Quran tafsir pamoja na wanafunzi wa fiqh. Wanafunzi wa Quran tafsiri tunaombeni moja mbele, na wanafunzi wa fiqh pandeni kabisa tumalize tukio. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aswaliwe Bwana Mtume, aswaliwe tena Bwana Mtume.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa sallim tasliman katsira. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimin, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Nahnu tilmizatu fil madrasatul hidayatul mu'minin waqafna amamakum liajli al-qira'a al-Qur'an tafsir.
Suratul Zilzala imeteremshwa Madina na ina aya 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, itakapotetemeshwa ardhi kwa mtetemeko wake huo. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na itakapotoa ardhi mizigo yake hiyo. Wa qala al-insanu ma laha, siku hiyo binadamu atasema na nini leo ardhi. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo zitahadithiwa habari zake zote. Bianna rabbaka auha laha, kwa kuwa ni Mola wake ameamrisha kufanya hivyo. Yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku hiyo watu watatolewa makaburini vikundi na vikundi ili waonyeshwe vitendo vyao. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi afanyaye wema ataona mizani ya mdudu chungu. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, basi afanyaye uovu ataona mizani ya mdudu chungu cha ndogo.
Suratul Ashar imeteremshwa Maka na ina aya 8. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Alam nashrah laka sadrak, hatukunjuliwa kifua chako. Wa wadhana anka wizrak, na takuondolea mzigo wako. Alladhi anqadha dhahrak, uliovunja mgongo wako. Warafana laka dhikrak, na takunyanyulia utajo wako. Fa inna ma'al usri yusra, basi kwa hakika pamoja na uzito upo wepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika pamoja na uzito upo wepesi. Fa idha faragta fansab, na ukipata faraha fanya juhudi. Wa ila rabbika farhab, na Mola wako mlezi ndiye mshughulikie.
Suratul Quraish imeteremshwa Maka na ina aya 4. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Liilafi Quraish, kwa walivyozoea Makuraish. Ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea safari za siku baridi na za siku za joto. Liyabudu rabba hadha albait, basi wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, ambaye anawalisha wasipate njaa na Kuwalinda na hofu. Suratul Mudathir imeteremshwa Maka na ina aya 56. Kusoma na kutafsiri aya 41 mpaka 50. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Anil mujrimin, habari za wakosefu. Ma salakakum fi saqar, ni nini kilichokupelekeni motoni? Qalu lam naku minal musallin, waseme hatukuwa miongoni mwa waliokuwa wakiswali. Walam naku nut'imul miskin, wala hatukuwa tukiwalisha maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin, na tulikuwa tukizama pamoja na waliozama katika maovu. Wa kunna nukadhibu biyaumiddin, na tulikuwa tukikanusha siku ya malipo. Hatta atana al-yaqin, mpaka yakini ilipotufikia. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, basi hautowafaa uombezi wa mwombezi. Fama lahum ani tadhkirati muridin, basi wana nini hao wanapuuza onyo hili? Kaannahum humurun mustanfira, kama kwamba ni mapunda waliotumilika.
Suratul Qadr imeteremshwa Maka na ina aya 5. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeteremshiwa Qur'ani katika Lailatul Qadr, siku yenye cheo kitukufu. Wama adraka ma Lailatul Qadr, na nini kitakachokujulisheni nini Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha, kuteremka malaika na roho katika usiku huo. Biidhni rabbihim min kulli amr, kwa idhni ya Mola wao mlezi kwa kila jambo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, amani usiku huo mpaka mapambazuko alfajiri.
Suratul Asr imeteremshwa Maka na ina aya 3. Bismillahirrahmanirrahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wal asr, na hapa kwa zama. Innal insana lafi khusr, hakika binadamu bila ya shaka yumo katika hasara. Illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale walioamini na wakatenda mema. Mtume watawasau bil haqi watawasau bil sabr, na wale waliohusiana kwa haki waliohusiana kwa kusubiri.
Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa minkum.
Hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن تلميذات في المدرسة الهداية المؤمنين وقفنا أمامكم لأجل القراءة الفقه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Swalatul jamaa, swala jamaa. Sin swali, ma hukmu salatul jamaa, ni ipi hukumu na sheria swala jamaa? Jim jawabu, fardhu kifaya ala rijali mukimina, swala jamaa ni fardhu Wakulluha imamu maamum, na uchache wake kupatikana imamu na maamuma wake. Sin swali, kam shurtuha, ni ngapi sharti zake? Jim jawabu, shurtuha saba, sharti zake ni saba. Alawal, ya kwanza, ayanu ya almamumu iktidaa biimami, maamuma tenia kumfuata imamu. Athani, ya pili, ayarifu almamumu iktidaa biimami, maamuma ajue harakati na matendo ya imamu wake, wala biwasitati, hata kama kupitia kwa wengine. Athalithu, ya tatu, ala takatamu almamumu iktidaa biimami fil maqam, maamuma asimtangulie imamu katika sehemu ya kuswali. Arabiu, ya nne, ayakrabu minhu fi ghairi masjid, kumkurubia imamu katika sehemu isiyokuwa msikitini. Alkhamisu, ya tano, alla yuala bainahuma hailu, pasiwe na kizuizi baina ya imamu na maamuma. Asadisu, ya sita, ayutabiahu lmamumu imama, maamuma amfuate imamu wake. Asabiu, ya saba, ayuktada biman tazamu liyada, asimfuate mtu ambaye ni lazima kwake kurudia kuswali.
Ahkamul Islam, hukumu za Kiislam. Sin swali, kam ahkamul Islam, ni ngapi hukumu za Kiislam? Jim jawabu, ahkamu khamsa, hukumu za Kiislam ni tano. Al-awwal, ya kwanza, alfardhu ni faradhi. Athani, ya pili, wasunna na sunna. Athalithu, ya tatu, walmubahu na mubaha. Arabiu, ya nne, walharam na haramu. Alkhamisu, ya tano, walmakruhu na makuruhu. Si swali, mal fardhu, faradhi nini? Jim jawab, walwajibu fi'luhu, ni jambo lilokuwa wajibu, mtu kulifanya. Faida faalahu mukallafu, pindi mtu aliyekalifishwa sheria atapolifanya jambo hilo, yanalu thawaba, anapata thawabu. Faida tarakahu yanalu iqaba, na atapoliacha jambo hilo anapata adhabu. Sin swali, kam nahnu alfardhu, faradhi ipo za aina ngapi? Jim jawab, nawan, faradhi ipo za aina mbili, fardhu laini, faradhi aini, wal fardhu lkifaya, na faradhi ya kifaya. Sin swali, mal fardhu laini, ni ipi faradhi ya aini? Jim jawabu. Sin swali, mal fardhu laini, ni ipi faradhi ya aini? Jim jawabu, huwa alwajibu fi'luhu ala kulli mukallafi, ni kila jambo ambalo mtu aliyekalifishwa sheria atapolifanya jambo hilo, kasalati, kama vile kuswali sala tano, wasiyaumi na funga. Sin swali, mal fardhu kifaya, ni ipi faradhi ya kifaya? Jim jawabu, huwa alwajibu fi'luhu, ni jambo lilokuwa wajibu kwa watu wote kufanya, ala jamii mukallafina, lakini akilifanya mtu mmoja miongoni mwao, waidha faalahu wadau saqatu ala albaqi, wajibu huo utaondoka kwa wengine waliobaki, kasalati aljanaza, kama vile kuswali sala ya jeneza.
Atayammum, kutayammum. Sin suala, ma tayammum, nini kutayammum? Jib jawabu, wa masu wajhi, ni kupaka uso, waladani miturabi, na mikono miwili kwa kutumia mchanga au udongo. Tahir, uliyetoharika. Badala ani aludhui, ni badala ya kuchukua udhu, au alghusli, au kuoga. Sin suala, kam furdhu tayammum, ni ngapi fardhu ya kutayammum? Jib jawabu, furdhuhu khamsa, faradhi zake ni tano. Alawal, ya kwanza, aniyat, kutia nia. Athani, ya pili, naqlu turabi ani aludhui almasuh, kuhamisha mchanga hadi kiungo kilichopakwa. Athalithu, ya tatu, masu wajhi, ni kupaka uso. Arabiu, ya nne, masu yadaini, ni kupaka mikono miwili mpaka fundo zake. Alkhamisu, ya tano, atartib, ni utaratibu. Sin swali, ma niyatu tayammum, ni ipi nia ya kutayammum? Jib jawabu, hiya ni kunuia moyoni. Nawaitu tayammum liisbati salati maftudat, na tia nia kutayammum kwa ajili ya halali swala faradhi. Sin swali, mata alladhi yubtilu tayammum, ni mambo gani yanabatilisha tayammum? Jib jawabu, Alawal, ya kwanza, inda fakri lmai, pindi maji yanapokosekana. Athani, ya pili, wa inda khofi istima lmai, pindi maji yanapohitajika. La atashawani muhtaram, kiu ya mnyama anayeheshimika.
Sin sual, mata alladhi yubtilu tayammum, ni mambo gani yanabatilisha tayammum? Jib, jawabu. Yubtilu kulla ma yubtilu alwudhu'a wa ru'yatul ma'i fi ghairi waqti salati warida. Tayammum batilisha na kila jambo ambalo batilisha udhu, kapata maji nje ya swala na kurtadi.
At-tohara, tohara. Sin swali. Ma tohara, ni nini tohara? Jim jawabu. Hiya fi'lu ma la tasihu sala, ni kitendo ambacho sala haiwezi kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa bihi, bila kufanya kitendo hicho, kaidhalati najasat, kama vile kuondosha najis, wal istinjau, na kustanji, walwudhui, na kuchukua udhu, walghusli, na kuoga, watayamma, na kutayamma. Sin swali. Ma wasailu tahara, ni vitu gani unaweza kujitaharisha navyo? Jim jawab. Almau ni maji, waturabu na mchanga, walhajaru na jiwe, watibu kwa sabuni, na kuipaka sabuni juu ya ngozi. Sin swali. Maladhi yajuzu bihi tathiru, ni maji gani unafaa kujitaharisha nayo? Jim jawab. Walmau lqalilu, ni maji machache, alladhi waqa'at fihi najasat, ambayo ndani yake ameingia najis. Sin swali. Mal mutanajis, ni maji gani yalionajisika? Jim jawabu. Walmau lqalilu, ni maji machache, alladhi waqa'at fihi najasat, ambayo ndani yake ameingia najis.
Alistinjau, kustanji. Mali istinjau, ni nini maana ya kustanji? Huwa ghaslu sabilaini bilmai, ni kuosha tupu mbili kwa maji. Liizalati lgharij, ili kuondosha chenye kutoka katika tupu mbili hizo. Minhuma, kama vile kalbauli, haja ndogo, walghari, na haja kubwa. Hal yajuzu listinjau bilhajari, je, sheria inaruhusu mtu kustanji? Yajuzu listinjau, kustanji, bisalasat ahjar, kwa kutumia mawe matatu. Hata taruza najasatu min almahali, mpaka najisi iondoke iwekwe mahali pake.
Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Shukran.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Ala Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na sasa tukiwa tuko ukingoni mwa shughuli yetu, tutasikiliza kaswida ambazo kuwa zitakuwa na vinanda sasa kama tunaingia awamu ya pili. Hivyo basi tunaomba wanafunzi wa Madrasatul Hidayah muweze kuja kutufungulia jambo letu hilo. Tunaombeni wanafunzi wa Almadrasatul Hidayah muweze kuja kutufungulia jambo letu kwa kaswida itakayosomwa na wabanati kama tulivyoviandaa.
Leo tuko hadharani, mabanati tu nyumbani,
Tambua kuna umauti, mwisho wetu ni kaburini. Leo tupo hadharani, mabanati tu nyumbani, twamsifu Amini, mtume wetu Hashimia. Leo tupo hadharani, mabanati tu nyumbani, twamsifu Amini, mtume wetu Hashimia. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia. Leo kwa dhati tunamswalia mtume mwema, tupate kuridhiwa. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia. Mtume wetu kaletwa kwa umma, ni heri kwetu kumswalia. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia. Tuyafate mema ya wetu manani, tuwe na imani, udugu kuendelea. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia. Kila mmoja anashuhudia hii dunia, wapi tunaelekea. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia.
Kiongozi mwema alochaguliwa na Mola Karima, vyema kumswalia.
Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia.
Tupate mema yatumwa heshima, Islama tusije kujutia.
Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia. Twamsalia Hidaya wetu nabia nalituhusia, hii dunia twapita njia, wema wasia alituachia.
Masha Allah, hao walikuwa ni wanafunzi wa Almadrasatul Hidayah. Ni kwa namna gani wamekuja kutuonesha ni kwa namna gani wana mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sirata, tunaombeni muje mbele.
Kwenu siratal janna,
Wapa bishara njema,
kuzienzi haki zenu kasema subhana.
Jenge udugu mwema.
Kwanza ndugu za jadi wa kuzalikana,
Fanya nini za kuchumbiana,
ni dhambi kuwabaini mukasusiana,
kila juhudi kufurahi sana.
Kwanza ndugu za jadi wa kuzalikana,
Fanya nini za kuchumbiana,
ni dhambi kuwabaini mukasusiana,
kila juhudi kufurahi sana.
Ni jambo
Jambo zuri sana kuungana, kitokea tofauti wanashikana. Udugu bora ni ule wa kuelewana.
Ni jambo
Jambo zuri sana kuungana, kitokea tofauti wanashikana. Udugu bora ni ule wa kuelewana.
Leo tunakuja kwenu siratal janna,
Wapa bishara njema,
kuzienzi haki zenu kasema subhana.
Jenge udugu mwema.
Pia udugu zaidi jirani
Mashallah, wanafunzi wa madrasat Sirata Almustaqima ama Sirata Aljanna. Hivyo basi sasa tunawaleta kwenu wana Almadrasatul Qadiria, na wao waje watupe kile walichokiandaa.
Kuna funzo kwake twasoma, Mtume tuliyepewa.
Kuna funzo kwake twasoma, Mtume tuliyepewa.
Kwa uhai wake mzima alioishi nabia.
Kwa uhai wake mzima alioishi nabia.
Maisha ya tabu sana toka kuzaliwa.
Maisha ya tabu sana toka kuzaliwa.
Wenzani mwana yatima hapaye Asia.
Wenzani mwana yatima hapaye Asia.
Akabebwa na Halima
kwenda kumlea.
Akarejeshwa kwa mama
yalotokea.
Akabebwa na Halima
kwenda kumlea.
Akarejeshwa kwa mama
yalotokea.
Akakuwa hima,
shida zikimwandamia
walimsakama
mahasidi na wabaya.
Akakuwa hima,
shida zikimwandamia
walimsakama
mahasidi na wabaya.
Nguvu zake karima yote aliyomkuta, subira kamjalia. Kwa nguvu
zake karima yote aliyomkuta, subira kamjalia.
Kwa nguvu
zake karima yote aliyomkuta, subira kamjalia.
Kubwa kwake tunalosoma, kusubiri twatakiwa.
Kwake tunalosoma, kusubiri twatakiwa.
Kwa chochote tutachopimwa, kizuri ama kibaya.
Kwa chochote tutachopimwa, kizuri ama kibaya.
Ni mengi hutusakama, ugumu hupea.
Ni mengi hutusakama, ugumu hupea.
Na kuturejesha nyuma kwa mbaya hatua.
Na kuturejesha nyuma kwa mbaya hatua.
Vyote hivi heshima
alipewa,
ila hakurudi nyuma,
aliendelea.
Vyote hivi heshima
alipewa,
ila hakurudi nyuma,
aliendelea.
Cha ajabu sana
sisi Waislamia
subira hatuna
kwa yanayotukutia.
Cha ajabu sana
sisi Waislamia
subira hatuna
kwa yanayotukutia.
Sisi kubwa twajivuna na kujipachika sifa kubwa zilopindukia.
Walikuwa ni Almadrasatul Qadiria, na sasa tunamaliza na shughuli yetu kwa shairi linalokwenda kwa jina la Hima Hima. Wapi wana hidaya? Wapi Waislamu wote? Tunataka tuone hima hima, tumsifu Mtume. DJ Wallet.
Hima hima jamia, hima hima jamia, Allah hawaul hawa risalil hashimia. Hima hima jamia, hima hima jamia, Allah hawaul hawa risalil hashimia. Allah huwa Allah, Allah huwa Allah, Allah akhiri jamia ya habibi ya Rasula. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah akhiri jamia ya habibi ya Rasula. Shime shime jamia, shime shime jamia, Allah salatul ala khatamil anbiya. Shime shime jamia, shime shime jamia, Allah salatul ala khatamil anbiya. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah akhiri jamia ya habibi ya Rasula. Allah huwa Allah, Allah, Allah huwa Allah akhiri jamia ya habibi ya Rasula. Moyo tulia, moyo tulia, moyo tulia, acha